Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane subscribe na kucomment. Ni KC1 kwa mara nyingine tena inakuja kukuletea historia ya mwanamuziki anaitwa almaarufu Rick Ross, ambaye jina lake kamilifu anaitwa Robert William Leonard, aidha William Leonard Robert wa pili almaarufu Rick Ross, ambaye ana maisha ya kifahari akiwa kwa sasa ana umri wa miaka 47. Amezaliwa Januari 1976 mwezi wa kwanza tariki 28 katika jimbo la Mississippi, United States, akiwa na mtoto wa kwanza anaitwa William wa tatu na mwingine anaitwa Billion Leonard Robert, mtoto wa pili. Ebane, jamaa huyu ndiye msanii ambaye anasemekana kwa sasa anaishi maisha ya kifahari na akiwa na jumla ya magari 100. Mwamba amesoma akapata shahada na pia vile vile akaingia katika fani ya musician. Jamaa amefanya kazi kubwa sana na ni mlabata mkubwa ndani ya wasanii ambao wanakula bata duniani, jamaa yupo. Ukiangalia maisha anayoyaishi Rick Ross ambaye amemiliki kila aina ya usafiri na ni rapa ambaye wa asili ya Kiafrika, watu wakimkisia kwamba ni mtu mwenye asili ya Nigeria aidha Zimbabwe. Rick Ross kwa ujumla ana magari 100. Ana kila aina ya gari unayokwenda kuijua wewe, mpaka majirani imekuwa ni kero, akiwa na ekari la nyumba ambayo linasadikika kuwa na vyumba 18 aidha 20. Na jumba hili ni jengo moja la kifahari la kupitiliza ambalo linatimiza kila hadhi ya binadamu mwenye uwezo kuwa anaweza kuishi popote pale. Rick Ross ni msanii mkubwa miongoni mwa wasanii ambao wenye asili ya Afrika wanafanya vizuri na wameendelea kufanya vizuri, na ni mtu ambaye amewekeza na amejiandaa katika maisha ya baadaye. Ina maana kwamba ukiangalia jinsi anavyoishi na ufahari wa magari, ni mtu mwenye mkwanja mrefu, anakadiriwa kuwa na zaidi ya milioni 100 ya madola. Kwa hiyo anaweza akaspendi popote pale, anaweza akafanya kitu chochote kile. Na licha ya hivyo, Rick Ross ukimwangalia kwa mbali akiwa na hiyo magari na ni mtu mwenye kupenda vitu vya fahari sana. Bonge huyu ambaye wanamuita Bwana Bwenyenye ameshafanya makubwa na tuliwahi kumsikia hapa Tanzania, kafanya mambo makubwa Kenya, kawekeza. Lakini pia vile vile Rick Ross ni mtu ambaye amekuwa na mambo mengi na matukio ya kushangaza. Ni kwamba yeye na majirani zake mara nyingi sana huwa hawaelewani kutokana na kile ambacho wanakwenda kukiweka, kwamba Rick Ross ni mtu anayeishi tofauti na wao wanavyotaka. Ni kwamba anatoa magari yote na kuweza kuyaweka barabarani. Ni kwamba mtu anafanya starehe zake akiwa nje. Tukiingia katika ndani ya muziki, amewahi kuipata tunzo hii kubwa ambayo ni zile tunzo kubwa ambazo zinakuwa zinatolewa pale nchini Marekani. Pia vile vile bila kusahau akiwa na tunzo ya Grammy. Huyu ni mwana hip hop ambaye amedumu kwa muda mrefu na amepambana na akiwa na umri wa miaka 47 kwa sasa. Tunzo ya Grammy ni mojawapo ya tunzo ambazo zinachukuliwa na wale wenye uwezo wa kuimba na kuperform sehemu mbalimbali. Ukiangalia mojawapo ya wasanii pia vile vile akiwa na kiwanda cha cheni ambacho kinakwenda kutengeneza cheni, kina design cheni ambazo zinaendana na jina lake yeye. Mara nyingi cheni hizi zinatumika katika minada ile mikubwa mikubwa kwa wale ambao wanavalia. Na ni mtu ambaye amefanya makubwa sana kwenye show zake. Ukiangalia Rick Ross vile vile ni mtu ambaye amefanya makubwa, na show zao ndizo show ambazo zinakuja kuwalipa pesa nyingi na wao kufanya mambo makubwa. Ametoa baadhi ya albamu na albamu zake zote zilijikuta zimefanya vizuri. Jamaa huyu amefanya kufuru akiwa ni yeye ndiye mmiliki wa kampuni ya champagne, kiwanda cha champagne cha kinywaji na kiwanda kingine cha bia ambacho yeye anakwenda kukimiliki. Licha ya vile Akiwa amemiliki vitu hivyo, lakini pia vile vile akiwa ni mtu mwenye anafanya biashara mbalimbali. Lakini tambua kwamba yeye ndiye wa kwanza anamiliki gari 100 duniani. Anaishi maisha ya kifahari zidi ya wasanii wengine kwa sasa unaokwenda kuwajua, kwa sababu kumiliki gari 100 sio kitoto kivile. Ukiangalia show zake watu wanafikia hadi kuitupa dola hewani, yani mambo ya mihela, anatupiwa hela. Ni kwamba ni pale tu gisi gani watu wanavyokuja kuenjoy, watu wanaenjoy na kitu cha Rick Ross. Amekuwa maarufu zaidi ya umaarufu. Huyu ni msomi, amesoma na amepata shahada katika chuo kikuu. Pia vile vile ni mtu mwenye kujielewa sana, lakini ni mtu mwenye kupenda starehe kupitiliza. Huyu ndiye Rick Ross. Baadhi ya viwanda vyake vinavyokwenda kufanya kazi katika vinywaji mbalimbali katika mzunguko ule wote ule wa kibinadamu, ndio ikiwapo unakwenda kukiona kinaandikwa Rich Rick Ross, vinywaji ghali, miongoni mwa vinywaji ambavyo vina bei kubwa na vinathaminiwa na watu wakubwa, ikiwemo na champagne. Akiwa vile vile ni mmiliki wa kiwanda cha bia. Pia vile vile amewahi kutoka na mwanadada Hamisa Mobetto. Kampenda Hamisa Mobetto mpaka aliwahi kumpeleka hadi Marekani, akaenda kuspend naye na kuenjoy katika life mbalimbali za maisha. Ebane, shavu kubwa sana kwa Rick Ross ambaye unapotaka vitu vyake hivyo ndivyo vinywaji ambavyo anavyokwenda kutengeneza Rick Ross, na hivi vinakwenda kumpatia maisha ya muda wote. Amewahi kuongea kwamba ana uwezo kukaa miaka hata zaidi ya 50 akiwa anakula, kwani amesha invest na amejitengenezea jina kubwa. Cheko jengo hilo lilivyo, jengo ambalo limejiseti vizuri, jengo ambalo likiwa limesheheni kila aina ya chochote kile, akiwa na magari 100 akiwa ameyapanga kwenye barabara, ni kwamba ni msafara mrefu zaidi. Huyu amekuwa ndiyo Rick Ross ambaye watu mara nyingi wamesema kwamba amechukua muda mwingi sana kutumia pesa zake katika nini? Katika ununuaji wa magari, huku akisema kwamba akiwa ameharibu pesa, lakini alikwambia kwamba ninazo pesa, pesa ambazo nimenunua gari hizi wala hazijafikia hata nukta ya pesa ambazo mimi ninamiliki na nakula na familia yangu. Akiwa na ndege ya kifahari, ni mmoja kati ya wamiliki wa ndege ambao akiwa na ndege hii anaweza kusafiri popote pale na akapata chochote kile anachokitaka. Rick Ross akiwa anamiliki majengo na vitu mbalimbali ambavyo vinamfanya Rick Ross kuonekana kuwa ni mtu mwenye uwezo na mwenye maisha mazuri katika ulimwengu wa mziki. Wasanii wa Kiafrika ndio wenye asili.